Mwenyekiti wetu wa chama taifa, lakini pia makamu mwenyekiti wa taifa Mheshimiwa Tundu Lissu na katibu wetu mkuu Mheshimiwa John Mnyika wameshatoa maelekezo kwamba tunaingia kwenye uchaguzi. Hatumwachii fisi kulinda bucha, hatususii uchaguzi. Kwa hiyo na sisi tunaungana viongozi wetu wakubwa kama bunge la wananchi, hatususii uchaguzi. Na mimi nitoe wito hasa kwa wabunge wananchi, turudi majimboni tukafanye kazi hiyo kusaidia mchakato mzima. Tunasema tembo anavyodondoka ndivyo anavyochinjwa. Kidondoka wima wima unapigwa wima wima, mlalo mlalo unapigwa mlalo mlalo, lakini itakavyokuwa. Na niwatie moyo kwa katiba hii, kwa ujanja huu, wananchi wako upande wetu. Tumewahi kushinda serikali za mtaa mwaka 2014, tukapata viongozi wengi. Kwa tusikate tamaa, twende tena. Wananchi wako upande wetu na tutafanya uchaguzi, tutafanya kampeni na uchaguzi na tutashinda. Haijawahi dhuluma kushinda dhidi ya haki. Siku zote haki hushinda dhuluma, nuru hushinda giza. Tunakwenda kushinda. Yafuatayo tuyafanye sasa. La kwanza, tuhimize wagombea wetu waliojitokeza kuchukua fomu na kujaza fomu kwa wakati na kwa usahihi ili kuondoa mwanya wa mapingamizi. Tusiache kitongoji hata kimoja, tusiache kijiji hata kimoja, tusiache mtaa hata mmoja. Mheshimiwa Mbowe, mwenyekiti wetu wa chama, amewahi kusema kwamba kama ni kiongozi wa wilaya au wa mkoa au wa kanda, pakatokea kwenye eneo lako, kwenye mtaa wako, kwenye wilaya yako, kwenye kata yako, kwenye kijiji chako, mtaa wako hakuna wagombea, ufai kuwa kiongozi. Tunahimiza tena na kusisitiza kama wabunge wananchi, tuyafanyie kazi maneno ya Mheshimiwa Mbowe. Tusimamie, tusiache mtaa hata mmoja ambao unapita bila kupingwa. Wekeni watu, na weke watu wenye sifa, watu imara, watu wenye kupenda wananchi. Jambo la pili, tuongeze nguvu kwa mawakala. Kwa mujibu wa kanuni ya 17, kanuni ya 34, kwa mujibu wa kanuni ya 34 inaeleza juu ya habari ya nafasi ya mawakala kuwemo ndani ya kituo. Inaeleza nafasi hiyo ya mawakala kuwemo ndani ya kituo na kusimamia. Na kanuni hii inatusaidia kutupa mwanga kwamba kuna umuhimu wa kuweka mawakala kwa sababu wanaosimamia uchaguzi hatuwaamini. Narudia tena, kwenye nchi kama za Canada wanashangaa mawakala wa nini? Kama tu wenyewe mnaiamini, mawakala wa nini? Tunaweka mawakala kwa sababu hatuiamini, tumewe hatuiamini. Na wakala wa Chadema ukienda kituo, hakikisha unasimamia kula za Chadema, na usiamini msimamizi kwamba ni mtu wa kwako au mtu wa katikati. Hatujajua ni mwanachama wa chama gani, hatujajua katolewa wapi. Uwe na hakika huyo msimamizi anafata kanuni kama zilivyoainishwa kwenye kanuni ya 35. Kura zipigwe katika namna inayozingatia usiri. Kipengele cha pili, kuzingatia masharti ya kanuni ya 34, msimamizi wa kituo atampa mpiga kura karatasi tatu za kupigia kura na nafasi zifuatazo. Karatasi ngapi? Kwanza kwa usiri, karatasi tatu. Karatasi ya kwanza mwenyekiti wa mtaa, Karatasi ya pili, wajumbe wa kamati ya mtaa. Karatasi ya tatu, wajumbe wa kamati za mtaa kupitia kundi maalum, hasa kwenye miji yenye mitaa. Mpiga kura baada ya kupewa karatasi za kupiga kura atapiga kura kwa utaratibu ufuatao: kura moja kwa nafasi ya mwenyekiti, kura moja kwa nafasi ya mjumbe wa kamati ya mtaa na kura moja kwa nafasi ya mjumbe wa kamati ya mtaa kupitia kundi maalum. Na mambo mengine yako hapo kwa kanuni. Kwa hiyo mawakala, simamieni kanuni hizi, wazifuate hawa wasimamizi. Wakienda kinyume na hapo, wamevunja kanuni na nyinyi mnajua cha kufanya. Lakini mawakala wenyewe pia tuweke mawakala wenye uwezo kubisha, wanaoaminika, wasiohongeka, mawakala wenye uwezo kuhoji, mawakala wasiotishwa. Wekeni mawakala jasiri wenye kuhoji na kusema hapo umevunja kanuni na kanuni zifuatwe. La mwisho, sio tu sasa baada ya kupiga kura tusafiri tusubiri tutangaziwe. Na wakumbusha maneno machache ya Nape. Nape alisema uchaguzi hautegemei boksi la kura, unategemea nani kahesabu. Najua kwenye kuhesabu hapa atakuwepo mgombea mwenyewe au wakala wake, lakini nani anatangaza? Kwa watendaji hawa ambao ni wasimamizi wasaidizi hawa tunaofahamu hawa, wanaopewa miongozo hawa, wanaopewa maelekezo hawa, lazima tumie nguvu ya umma kwa mujibu wa kanuni 35(7 inasema bila kuathiri masharti ya kanuni hizi, mtu yeyote hataruhusiwa kubaki katika eneo la kituo cha kupigia kura baada ya kupiga kura. Wanasema ukipiga kura usibaki eneo la kupiga kura. Hawajataja mita ngapi kutoka kituo. Mimi nawashauri, unaweza usibaki ndani ya chumba chenyewe, lakini usio kubaki nje ya chumba. Nawahimiza, sisi tunaamini kwenye nguvu ya umma. Ninaomba baada ya kupiga kura tusibweteke, tusiondoke, bakini nje ya vituo vya kupigia kura bila kufanya fujo. Subirini matokeo, mshinikize aliyeshinda atangazwe. Ameshinda CCM atangazwe, ameshinda Chadema atangazwe. Atatuambia wakala wetu uko ndani, atatuambia mgombea uko ndani, nani kashinda. Kama ameshinda mtu wetu, msikubali, msikubali dhuluma hii, itawagharimu miaka 5. Tumieni nguvu ya umma kushinikiza aliyeshinda atangazwe. Na naweza kusema waliozoea vya kunyonga, siku ikitokea mnataka kuchinja, watalazimisha wanyonge. Ninyi walazimisheni. Leo sio kunyonga, leo ni kuchinja. Walazimisheni wachinje, hatutaki kibudu. Nitumie fursa hii, Mheshimiwa Spika, kumaliza kusema tuko tayari kwa uchaguzi, tumejiandaa na tutashinda. Na haya ni maandalizi ya uchaguzi mkubwa wa mwaka ujao, uchaguzi mkuu wa udiwani, ubunge na urais. Asanteni sana kunisikiliza. Mheshimiwa Spika, karibu sana.